Safu ya ulinzi wa Namungo FC. Lakini sio nje ya kufunga, bado ametoa assist. Yes.
Kwa namna ambavyo Prince Dube ameingia kambani leo hii, ile chachu ya ufungaji bora Uchebe. Jean Charles Ahoua ni kama pale juu anawindwa windwa.
Yes, kwa sababu ubora wa Prince Dube Mpumelelo lazima apewe maua yake. Na ni never, never, na nataka niwaambie, never, hakuna mtu mwingine atakayekuwa mfungaji bora zaidi ya Prince Dube Mpumelelo.
Naomba urudie Uchebe kwamba
Hakuna mtu mwingine au mchezaji mwingine atakayekuwa mfungaji bora zaidi ya Prince Dube Mpumelelo. Prince Dube Mpumelelo ndo atakayekuwa mfungaji bora wa NBC Premier League msimu huu.
Mechi zimebakia chache Uchebe.
Yes, zimebaki mechi mbili. Mechi mbili zilizobaki. Prison pamoja na Dodoma Jiji.
Dodoma Jiji.
Hizo mechi ndio zitakazomwamlia kwamba Prince Dube Mpumelelo kuwa mfungaji bora wa NBC Premier League.
Uchebe umeisahau dabi ya Kariakoo.
Sikiliza, hiyo tulishawaambia na narudia tena. Hatuchezi, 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 hatuchezi ngo. Hatuchezi, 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 hatuchezi ngo.
Ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara mtautakaje kama GSM anavyosema Yanga bingwa?
Nani anaongoza ligi?
Young Africans.
Nani anaongoza ligi?
Young Africans.
Nani anaongoza kwenye ufungaji bora?
Yanga.
Ufungaji magoli mengi?
Yanga.
Yanga. Umenielewa? Unashindwaje kusema Yanga bingwa?
Mechi hazijaisha namna.
Ngoja. Unashindwaje kusema Yanga bingwa?
Kwa vigezo gani Uchebe?
Ngoja. Nani anaongoza ligi?
Nimesema Young Africans anaongoza ligi.
Nani anaongoza kwa idadi nyingi ya magoli?
Young Africans.
Unashindwaje kumpa ubingwa Yanga?
Mechi hazijakwisha.
Mechi ipi?
Bado mechi ya dabi ya Kariakoo ambayo inatolewa macho sana.
Sikiliza. Sikiliza. Ile mechi ya tarehe 8, mtu wa kwanza kutoa taarifa kwamba haji kwenye mchezo ni nani?
Simba walitoa barua mapema na kusema kwamba hawatoshiriki mchezo.
Na mpaka aliyesababisha Aadhibiwe.
Aadhibiwe.
Na kuuliza, bodi ya ligi walisema anaingia kwenye uchunguzi kupitia taarifa ya Simba, sio? Je, Watanzania wamepewa majibu ya uchunguzi?
Kwa hiyo
Na kuuliza, Watanzania wamepewa majibu ya uchunguzi?
Uchebe, mimi nataka tukusikie sasa kama mdau wa michezo, manake msiongelee tu kwamba hamchezi hamchezi, mwisho wa siku ile ni jambo la kitaifa. Kuna mashabiki ambao waliumia na watu wengine kuliko kuendelea kuzipaza sauti za hatuchezi. Hem, tuje kwa upande wako, nadhani kipi ambacho kikifanyika utakuwa ni kama tiba ya hili tatizo la hii mechi?
Yes, kama tunahitaji tiba tumeshasema wana Yanga. Bodi ya ligi ijiuzuru. Na uzuri wake tulishataja Almas Kasongo na Steven Mguto wafanyaje? Watupishe. Wakishatupisha wale, waje viongozi wengine watakaosimamia ligi yetu mpaka mwisho wa msimu. Na ndio hao wahusike kupanga ratiba ya mchezo wa dabi. Sisi tuko tayari kurudiana kucheza na Simba. Maana mpaka sasa hivi kama bodi ya ligi na TFF wameshindwa kutoa majibu, maana walioharibu ule mchezo wa tarehe 8 ni bodi ya ligi pamoja na nini? Na TFF. Sisi tunaelewana? Msianze kuficha ficha vitu. Kama ameshindwa kubaini mtu aliyesababisha kuharibika kwa mchezo tarehe 8, maana aliyehusika ni bodi ya ligi pamoja na TFF. Ndio maana tunasema kama mnaona ni vigumu kuhukumu, mhukumiwe wenyewe mtoke. Umenielewa? Sisi na Simba hatuna ugomvi. Mimi Simba namtaka hata ingekuwa sasa hivi.
Sasa hiyo hatucheze na hiyo ng'oo imetoka wapi?
Inatoka wapi?
Tumetoka wapi? Jeuri sisi tumesema hivi. Tunataka kufanya mpira wa Tanzania uheshimike na uendelee kuwa bora. Unakuwaje bora mpira wa Tanzania bila kufuata kanuni, taratibu na sheria zake? Mpira una sheria 17, una kanuni kwenye ligi yetu. Mwanzo wa msimu kabla ligi haijaanza, vilabu vyote 16 vinahusika kujadili kanuni mpya au kufanya maboresho. Umenielewa? Ili hizo kanuni ziweze kutumika katika msimu husika. Sasa inapokuja baadhi ya watu wachache wanaamua kuvunja kanuni au sheria hazifuatwi, ndio hapo sasa mzozo unapoibuka. Ndio maana sisi wanayanga tumesema tuko tayari kuwa mfano. Mchezo tarehe 15 mwezi Juni hatuleti timu.
Au kwa sababu mnaendelea kukusanya matokeo?
No. Sio sababu.
Ungetoka draw leo ungedondosha alama mbili ungesema ucheze.
Msimamo ni ule ule. Msimamo ni ule ule. Na tena tulishasema kwenye ligi hii apewe makofi yake tu Azam na Tabora ndio waliotuzuia sisi Leo hii hizi vurugu zinakuja kwa sababu tuna alama 6 tulizozipoteza. Ukimuongeza na JKT kutuchangia kupata alama moja kwao imetuletea shida. Lakini si vinginevyo. Mpaka sasa hivi Yanga ilitakiwa tuwe tumemaliza kutangaza ubingwa. Tungekuwa tumesha maliza hii michezo miwili iliyosalia, ilikuwa haina sababu.
Hem, tuame kwenye ligi kuu kidogo. Wawakilishi pekee wa kimataifa ni Simba, ni sahihi?
Ni sawa. Umeshasema ni
Mbona kama ni kishingo upande?
Sawa. Si umemwona ni Simba?
Yani nasema si hata wewe unafahamu hivyo.
Ngoja. Sikilizeni, ipo hivi.
Twende kwenye swali langu.
Simba ndio yupo huko. Sio ndio kisehemu yake kichaka alichobaki nacho?
Wapi?
Huko shirikisho. Tena shirikisho la wadhaifu. Shirikisho la mwaka huu halina mvuto.
Kwa utofauti wa mashindano haya na mlioshiriki nyinyi?
Utofauti tu wakati tunacheza sisi huko hapa. Sisi tu wakati tunacheza tulikutana na watu waliotoka klabu bingwa. Tukashuka nao shirikisho. Umenielewa? Sisi wakati tunacheza tulikuwa nao watu tuliotoka nao klabu bingwa, tukaja nao shirikisho. Simba msimu huu kuna mtu ametoka klabu bingwa kuja shirikisho?
Hakuna.
Hakuna. Na kuuliza tena, Simba kwenye hii shirikisho kuna mtu yeyote amekutana na mtu ambaye alikuwa nafasi ya pili kwenye ligi?
Ndio tunakusikiza wewe.
Na kusikiliza na wewe useme tunawapa faida wa Tanzania.
Twende, mimi nataka anza wewe.
Hakuna. Aliyokutana nao nafasi ya tatu na ya nne. Leo fainali inaenda kuchezwa na mshindi wa tatu na wa nne. Ni sawa, CRDB Federation leo hii ingepoteza mvuto kama watu waliopo championship wakutane fainali. Si umeelewa? Championship ikutanisha, yani championship ndio wakutane, yani tungesema Mbeya City na nani? Mbeya City na nani? Na Stand United ndio angekutana leo fainali. Waandishi tuseme ukweli. Hiyo fainali ingekuwa na mvuto. Ingekuwa na mvuto. Ndio ambayo shirikisho Simba ambako yuko anaenda kucheza amepoteza mashindano yale, yamepoteza mvuto. Umenielewa?
Juzi
Mshindi wa tatu kwenye ligi ya ndani na yule RS Berkane mshindi wa tatu kwenye ligi. Kinachofanya kidogo ionekane kwamba mpaka rangi ameboresha ni RS Berkane ndio anaendelea kufanya kunakshi nakshi haya marashi ya nini ya shirikisho, kwa sababu RS Berkane ni pia ni ameshaikuwa bingwa wa hili kombe la shirikisho.
Unamtazama kama mpinzani wa namna gani sasa kwa Simba RS Berkane?
Anamfumua Simba nje ndani.
Lakini mpira si una matokeo matatu.
Sikiliza, hakuna cha matokeo matatu kwa RS Berkane dhidi ya Simba. Simba anafumuliwa nje ndani.
Sawa, safi.
Umeelewa? Anaenda Morocco, anapigwa si chini ya goli 5. Anarudi Tanzania, anapigwa si chini ya goli 3. Biashara inakuwa imeaga. Tunaliona kombe lile linaenda Morocco.
Safi.
Wewe utakuwa kichawa kwanza kusema Simba anakuwa bingwa. Utakuwa hujui mpira. Utakuwa umeanza jana. Umenielewa? RS Berkane na wachezaji bro. Na ameshakuwa bingwa toka mwezi wa 3. Simba anajitafuta. Naambie Simba game gani amecheza kuvutia kwenye ligi? Game gani amecheza kuvutia? Hata waandishi mnaona haipo. Ukweli uliopo. Umenielewa? Yanga game zetu tunazocheza ni bora. Hazina makelele, hazina makando kando, hazina nguvu za waamuzi. Umenielewa? Ndio maana tunasema unavyoona Simba anacheza, hata watu, hata mashabiki kuja uwanjani inakuwa ni changamoto kwa sababu amepoteza mvuto. Simba aliyekuwa bora kipindi kile cha kina Miquissone, kina Chama, kina Inonga, kina Kagere, ndio unasema ile Simba. Unasema ile Simba inaenda kung'alua mtu.
Hawakufika finali lakini.
Hakufika, ndio ile ndio ilikuwa Simba. Simba sasa hivi ambayo inabebwa na waamuzi, unasema Simba bora. Unatakiwa uchekiwe mpira umeanza lini kupenda wewe.
Sawa, kwa hiyo tunamalizaje sasa?
Mimi cha kumaliza kusema kwamba sisi wanayanga safari tunaenda Tanga kwenye kombe la shirikisho. Umenielewa? La CRDB Federation. Wote tunaomba ambao
Kwa hiyo tarehe 15 itawakuta msharudi. Tarehe 15 ya mchezo itakuta msharudi.
Sisi ngoja tarehe 15 mwezi gani?
Ya mwezi wa 6.
Mwezi wa 6. Tutakuwa hapa Dar es Salaam.
Kwa hiyo kumbe mchezo tarehe ya mchezo itawakuta.
Ngoja kwanza. Sisi tarehe 15 tunakuwa tumesharudi. Umenielewa? Kutoka Tanga tuko Dar es Salaam. Na hapo sasa mimi binafsi nimeshalipia tayari, nimeshapeleka passport. Viongozi wangu sio madalali. Viongozi wangu sio madalali kama viongozi wa Simba.
Passport ya nini?
Tunaenda Rwanda.
Safari Cup. Au hamjasikia waandishi? Kama mjaambiwa tunawaalikeni. Twende Kagame nani kule ambayo imeandaliwa na Kagame ile ya Safari Cup, tutakuwa dubize kule. Haya mashindano mengine tuachie bodi ya ligi, sio? Simba kama na mchezo tarehe 15 watacheza na bodi ya ligi. Na viingilio watapanga bodi ya ligi, umenielewa? Utaratibu wote wa mchezo watapanga bodi ya ligi. Sisi wana Yanga tuhusiki na huo mchezo.
Ndio ulivyomaliza.
Yes, utaratibu ni huo.